Hospitali ya Taifa ya Muhimbili imefanikisha upasuaji wa kuwatenganisha watoto mapacha waliokuwa wameungana kifuani, Rehema na Neema. Upasuaji huo umefanyika jana tarehe 1 mwezi wa 7, ambao ulianza saa 3 asubuhi na kumalizika saa 9 alasiri. Wameshare habari hizi njema kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii kwa kuweka picha zinazoonyesha zoezi hilo kukamilika, ambapo wameandika taarifa: upasuaji wa kutenganisha watoto waliokuwa wameungana Rehema na Neema umefanyika kwa mafanikio. Walitoa taarifa kwamba watoto hao walizaliwa wameungana sehemu ya kifua, tumbo na ini, lakini kila mtoto ana ini lake, na kwamba upasuaji huo unaifanya Tanzania kuwa nchi ya tatu barani Afrika kufanyika, ambapo hii ni baada ya Afrika Kusini na Misri. Kwa hiyo ni zoezi kubwa kabisa ambalo limefanyika katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili, na madaktari hawa bingwa waliohusika katika upasuaji huu wanastahili sifa kwa sababu sio jambo dogo. Upasuaji huu umefanyika kwa ushirikiano kati ya wataalamu wa afya 31 kutoka Tanzania na Ireland ambao wanatokea shirika la Operation Child Life. Daktari bingwa wa upasuaji watoto hospitalini hapo Zaitun Bohari amesema upasuaji huu umefanywa na madaktari bingwa wa upasuaji watoto wadogo 12. Amenukuliwa na Mwananchi Digital akisema madaktari wa usingizi 6, madaktari wa kutengeneza ngozi yani plastic surgery 4, madaktari ambao kazi yao kuangalia mfumo mzima wa watoto unakwenda vizuri 2 na wauguzi 6. Na faida nyingine kubwa ya upasuaji huu kufanyika Muhimbili ni kwamba serikali ingelazimika kutumia hadi shilingi milioni 120 endapo wangepelekwa katika nchi zingine kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji huo. So kudos kwa madaktari hawa bingwa kutoka Tanzania na hospitali ya Muhimbili.